Lakini wakati
Ah, bro. Umemsikia yangu alivyosema? Yeah. Inabidi tu ukubaliane na matokeo bro. Shamba usiuze tu ndugu yangu. Kuna shida gani bro?
Hilo swala linaleta changamoto. Mimi mwenyewe sina budi kukubaliana nalo, lakini inaonekana wewe na mjomba mko kitu hiki. That's why ndio maana una enjoy.
Ah, kaka lazima ni enjoy kwa sababu na mimi sipendezwi na hilo neno eti tuuze shamba. Alafu ile shamba tumeachiwa na mama ulisi kama unavyojua bro. Sasa tukiuza tunabaki na nini? Tuachie nalo tu bro.
Sawa, shida haipo. Mimi nishakubaliana kwa sababu hamna namna. Sasa utafanyaje? Hamna namna, na kwa haraka haraka ni kwamba hilo swala lisikupe shida. Nishawaelewa, nishamuelewa mjomba, nishakuelewa wewe. Kwa hiyo issue ni ndogo.
Kaka, hayo ndo majibu ya kiutu uzima sasa. Hata mimi mwenyewe nashukuru. Tuenzetu sasa.
Karibuni sana
Asante, tumekaribia.
kwenye kampuni yetu ya Sijie Microfinance Limited. Tunatoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia kwa wafanyakazi. Kwa tunawakaribisha sana kwenye kampuni yetu. Mikopo yetu ni nafuu sana,
Asante.
kwa nawakaribisheni sana.
Asante. Kwa mfano, nataka kuchukua milioni 6. Utaratibu wake ukoje?
Utaratibu wetu ni kwamba unapochukua mkopo lazima uwe na mdhamini.
Sawa.
Ukishakuwa na mdhamini, uwe na passport size mbili, nikimaanisha ya kwako mwenyewe mhusika, lakini pia ya mdhamini wako.
Sawa.
Na ukikosa vitu kama hivyo, lazima uwe na kitu ambacho kinadhaminika. Kwa mfano, nyumba, shamba au gari. Hivyo vyote tunabeba kwenye mikopo yetu.
Okay, mimi na shamba.
Una shamba kama heka ngapi?
Eka 5.
Oh. Heka 5? Okay. Inawezekana sister.
Kama inawezekana sawa.
Ndio.
Tashukuru.
Na sasa inatakiwa ukishakamilisha vitu kama nilivyokuambia, hapo unaweza kuja kuchukua mkopo wetu ndani ya masaa 28.
Okay, mimi sawa nimekuelewa.
Sawa.
Unaweza kunisaidia namba ya simu?
Namba ya simu nitakupatia, nitakupa namba ya kampuni ambayo ni 0767 56 28 97.
Chukua huduma.
Hii hapa ndio namba yangu.
Basi kakaangu, tutawasiliana.
Hii namba inapatikana masaa 24.
Haina shida.
Kwa nipigie muda wote, huduma zetu unazipata vizuri bila shida yoyote. Kwa karibuni sana, nakaribisha ndani ya ofisi yetu.
Sawa. Shukuru sana.
Asanteni sana. Karibu sana.
Sawa.
Asante bwana. Kaka, karibu sana. Bwana amani. Niwatakie bwana safari njema.
Sawa, nasikia.
Ndugu wangu Man.
Naam bro.
Karibu sana nyumbani. Nimekuita hapa nikutambulishe. Bila shaka huyu unamuona tu, hujajua ni nani.
Yeah, namuona.
Kwa hiyo hata kama unajiongeza kwa kuona mapicha picha, lakini ni wajibu wangu pia nikuelekeze kwamba huyu ni nani. Huyu ndo shemeji yako.
Oh, shemeji. Asante shemeji.
Anaitwa Mary.
Okay.
Kwa Kiswahili Mariam.
Sawa. Ah, shemeji. Cha kuomba bwana mtunze tu mtoto wetu Jennifer. Maana kuna kipindi aliyumba, sijui bro ndo aliyumba kiuchumi sikuelewa.
Ama kuna siku moja nikutana naye usiku anaenda kuuza karanga. Kwa hiyo itakuwa homa jamani mtu.
Sema, usijali hilo.
Kweli. Ni kweli.
Nitamtunza.
Unamwona huyu? Huyu ni mdogo wangu anaitwa Amandu. Ha?
Mando.
Yeah. Huyu anaishi kule kwa angu kule. Nikwambia siku ile.
Okay, nishawahi kumuona kwa mzee Makoe.
Ushawahi kumuona wapi? Ah, ulipita kule? Anaishi pale sasa, ni mjomba yetu yule.
Ah.
Kwa hiyo akiwa hapa pia ni shemeji.
Shem, karibu.
Asante bwana, mimi shemeji nishakaribia.
Jisikie uko nyumbani.
Shukrani shemeji.
Sasa Shem, tunasaidia namba ya simu.
Naam shemeji. Sio mbaya lakini nilipata namba ya simu.
Sasa namba ya simu si ungeniomba mimi?
Eh, jamani.
Ah, shemeji hapa.
Basi sawa Shem.
Angeniomba hata mimi ningempa.
Lakini hata sio mbaya lakini.
Acha bwana mambo yako.
Bwana karibu sana. Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Huyu ni mkeo pia. Kwa namna moja ama nyingine, si unajua sisi kwetu. Shemeji yako mkoo mmeo mdogo.
Yeah. Ah,
Haya bana, Shem tupo.
asante bwana, nashukuru.
Ndio hivyo.
Babu, huu ndio msimu wa mihogo.
Yeah.
Mihogo kweli itaiva?
Huo ndio msimu wa mhogo wa kulima. Eh? Unaona?
Unajua mimi napenda mihogo.
Napenda mihogo.
Ndio.
Ngoja nilime kivu takula mno. Eh?
Ah, nitakuja nikusaidie.
Tena makubwa makubwa. Hapana kunisaidia. Ukikuta kuja kunisaidia, si bado mdogo.
Mimi bado mdogo.
Bado mdogo mno.
Mbona mimi lakini nina nguvu.
Una nguvu sawa, lakini bado mdogo. Ukikuta kuja kunisaidia. Lakini wakati wa hamna.
Mimi mbona
Wakati wa hamna. Ukikuta kuja, ukikuta utanisaidia.
mimi
Bado mdogo. Bado.
babu.
Ni.
Babu, mipango uliyoipanga kuifanya juu ya babangu
Yeah. Mpango gani?
naomba achane nayo mara moja.
Mpango gani? Ifa. Jamani. Ifa. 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 Fanya nini? Jamani. Bwana Ifa. Jenifa. Fanyaje? Bwana Nuka. Hebu Mpango gani? Ifa. Umefanyaje? Ulikuwa unaongea maneno gani?
Babu, hata mimi sielewi, nishangaa tu nguvu zimeisha.
Zimeisha nguvu.
Ndio.
Wewe unatoka chini.
Ndio.
Kwa hiyo jamani.
Mashallah, yaani mtoto mtamu. Ni hatari kuzidi hata asali. Balaa ni shida.
Asante.
Da, umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Na uliumbwa wakati shetani amehama hii dunia.
Acha basi kunifanyia.
Nakwambia ni balaa. Yaani kwa uzuri unao ni kuzidi hata asali tamu ulionao. Kiukweli nimeenjoy sana. Yaani wewe uliumbwa wakati wa shetani amehama dunia.
Asante hata pia. Acha basi na wewe.
Nataka niwahi. Ndio.
Naomba unisaidie 50,000.
Oh, 50,000.
Yeah.
Kwa jinsi nilivyoenjoy, kwanza ni pesa ndogo sana. Wow. Umeona eh? Maua yako mama. Enjoy mwenyewe. Katumia unachotaka. Umeona eh? Ah. Ta. Maua yako mama. Yaani uzuri ulionao. Basi poa.
Basi sawa.
Mimi naomba nikuache endelee kupumzika.
Basi sawa.
Ah.
Safari njema. Bye.
Bye pia.
Oh my God.
Jamani, Mungu, siamini.
Jenifa. Kuna shida gani? Eh? Wewe Jenifa. Kuna shida gani mwanangu?
Baba, nimemkumbuka mama.
Ah, bana. Achana na hayo mambo. Mamako kaenda wapi?
Mama yupo ndani.
Unaumwa?
Hapana.
Umekula chakula?
Ndio.
Kuna shida gani? Mwanangu, niambie basi. Niambie. Kuna shida gani? Eh? Shuleni wamekuchapa eti?
Hapana.
Eh. Kuna shida labda unaniambia, mimi nilikwambia kama kuna chochote. Kuna tatizo unaniambia, mimi ndo baba yako. Eh? Unapokuwa unalia hivi humu ndani. Mamako kaenda wapi?
Mama yupo humu ndani.
Majenifa! Majenifa! Umetoka shule?
Ndio.
Ah, unaumwa labda?
Hapana.
Hauumwi?
Ndio.
Ah, basi pole mwanangu.
Ah.
Pole sasa. Nyamaza, futa machozi. Eh. Basi niambie leo nikununulie.
Ninunulie soda
Soda. Na nini?
na biskuti.
Viwili tu?
Ndio.
Soda na biskuti. Nyamaza sasa usilie.
Sawa.
Futa machozi.
Sawa.
Mama yako kuna siku mtaonana. Kuna siku mtaona?
Naonana.
Mtaonana. Kwa usiwe unawaza kabisa mawazo. Yaani ondoa hayo mawazo mwanangu. Sawa?
Sawa.
Eh. Basi twende dukani sipale.
Ndio.
Vinapatikana hivyo vitu? Soda.
Ndio vipo.
Soda nini?
Biskuti, soda machungwa.
Na haya twende. Tunaenda kununua sasa hivi.
Ah.
Mamako huyo mwache tu akae huko tu.
Ah.
Oh, tumwambie. Haya twende.
Shem, karibu.
Asante. Ah, shemeji umenitia nini?
Nimekuita hapa. Nataka nikwambie kitu. Mshawishi basi kaka yako auze shamba.
Shemeji, kuhusu shamba sahau. Hata kaka nishamwambia. Shamba haliuzwi.
Maisha ni magumu.
Eh, acha tupambane, shida wa kiume, hata pambana mtakula. Kwani shida iko wapi?
Shem. Hatuachane na hayo. Shem,
Mhm.
mimi nataka tutoke na wewe. Nataka nikupe vitu vitamu vizuri. Ili umshawishi kaka yako auze shamba.
Ah, shemeji wapi huko sasa?
Usijali. Fanya chini. Ili kuuza shamba tunapata pesa. Unaweza kumiliki hata mimi. Hivi unanionaje? Mbona mzuri bana.